Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna at-ta'wil. Tunamhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ayuha alahibba, hili ni darsa letu la pili katika darsa tulonalo kila siku hii ya Ijumaa tano katika kusoma kitabu Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad. Darsa letu hili la tauhidi ambalo tuliokuwa nalo, tuendelea katika darsa letu katika kusoma kitabu hichi tukizitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na tukimuomba peke yake Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe yale ambayo yatakayotunufaisha na tunufaishe kwa yale ambayo atakayokuwa ametuelimisha kwayo. Mwandishi wa kitabu baada ya kuisha kutuelimisha utangulizi hasatan katika kutubainishia na kutuonyesha aqida ya Kiislamu namna gani au ilivyo, anaendelea kutubainishia baada ya sisi kuisha kuitambua hii aqida. Je, hii itikadi ndugu zangu Waislamu ina ulazima wa aina yoyote kwa Muislamu kuweza kuitambua au ni jambo tu la kawaida mtu si lazima kwake kuweza kulitambua ama kuweza kulisoma? Pale ambapo alipouleta mlango huu ama kipengele hichi baada ya kwisha kuzungumzia aqida ya Kiislamu namna gani ilivyo, anayetuelimisha na akituambia kwamba i'lamu wafaqani Allahu wa iyyakum, tambueni aniwafikishe Allah subhanahu wa ta'ala mie nanyi kwa pamoja, annahu yajibu ala kulli muslimin, kwamba ni lazima kwa kila Muislamu ayataallama alaqidata alislamia, kuweza kujifunza, kuweza kusoma aqida hii ya Kiislamu, aqida iliyokuwa sahihi, liyarifa ma'naha wa ma taqumu alayhi, kwamba ni lazima kwa Muislamu kuweza kujifunza na ili aweze kuitambua aqida na yale ambayo hii itikadi sahihi inayosimamia kwayo ama inayojengekea kwayo. Thumma vile vile yaarifu ma yudaduha wa yubtiluha au yanqusuha au yunqisuha min ashirki al-akbari wal asghar. Vile vile ni lazima kwa Muislamu kuweza kusoma na kutambua na kuelewa yale ambayo yanayoharibu akida ya Muislamu, yale ambayo yanayoipunguza daraja na kuipunguza uzito wake hii akida ya Kiislamu, miongoni katika shirki iliyokuwa kubwa, kadhalika vile vile na shirki ambayo iliyokuwa ndogo. Allah subhanahu wa ta'ala, ushahidi wa haya kwamba kuisoma aqida iliyokuwa sahihi ni lazima, anaeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Allah subhanahu wa ta'ala Anamweleza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Surat Muhammad aya 19, anamwambia kwamba fa'lam, tambua ewe Muhammad kwamba annahu, kwamba ya hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfir li dhanbika. Tazama, Allah subhanahu wa ta'ala anamwamuru mtume wake kuweza kumtambua na kumlelewa Allah subhanahu wa ta'ala, akimwamuru kunako kuifata aqida ambayo iliyokuwa sahihi. Hivyo ndugu zangu Waislamu, aqida hii ama itikadi hii tunaisoma ni lazima kwa Muislamu wa aina yoyote kuweza kuisoma. Ni lazima kwa Muislamu wa aina yoyote kuweza kujielimisha na kuitambua hii akida, hii itikadi iliyokuwa sahihi. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari Allah amrehemu, katika kitabu chake Sahih al-Bukhari akauandika mlango na kuweka istishhad, akituonyesha umuhimu wa jambo hili, akasema ya kwamba babul ilmi qabla alqawli wal amal, mlango wa elimu kabla ya maneno na matendo. Baada ya kusha kuuleta mlango huyu ama anwani hii ndani ya kitabu chake, wastashhada bihadhihi alayati alkarima, Mtume Imamu al-Bukhari rahimahullah akaleta dalili ya haya maneno ya kwamba elimu ni muhimu kabla ya mtu kuzungumza, elimu ni muhimu kabla ya mtu kuweza kuandika ama kuweza kutekeleza chochote. Kisha akaileta dalili hii ya aya hii ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika. Falidhalika Waislam, hii ni faida ya kwanza ambayo mwana wa zuoni huyu Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahu Allah wa raah atubainishia na kutuonyesha umuhimu wa sisi kuweza kuitambua itikadi iliyokuwa sahihi. Ananukulu vile vile maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ndani ya kitabu chake ambacho ni Fathul Bari, anasema kwamba qala Ibn al-Munir arada bihi, kwamba alitaka kuweza kutubainishia, akitubaini yani akiyaleta haya maneno ambayo anasherehesha maneno ya Imam Bukhari, anasema kwamba arada bihi, ametaka huyu mwana wa zuoni Imam Bukhari kutubainishia na kutuonyesha kwamba anna al-ilma shartun fi sihhati al-qawli wal-amal, kwamba elimu ndiyo sharti ya kukubalika au kuwa sawasawa kwa maneno ambayo mtu atakayoyazungumza. Kadhalika vile vile elimu ndiyo sharti ya matendo ya mwanadamu ambayo anayoyatekeleza aina yote. Hivyo ndugu zangu, Muislamu kama Muislamu, swala yake kama swala anayoisali au maneno yake anayoyatamka kutoka katika ulimi wake, sharti ya yeye ni yeye atambue, je, haya maneno ninayoyatamka ni maneno ambayo ninayo ujuzi kwayo au ni maneno tu nimeyatoa ashwaia tu amekufa kuyaeleza. Lidhalika Allah akatahadharisha ndani ya Qur'an akasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usije ukazungumza, usije ukatekeleza, usije ukatahamaki kwa chochote ambacho usichokuwa na elimu kwacho. Anaeleza maneno haya Imam Ibn al-Munir, anasema mwanazoni huyu akieleza maneno haya Imam Bukhari kwamba Muislam alitaka kutubainishia Imam Bukhari katika maneno yake haya aliyosema, babul ilmi qabla alqawli wal amal, mlango wa elimu kabla ya maneno kadhalika na matendo. Ibn al-Munir anasema alitaka kutubainishia au alitaka kwayo ndani ya mlango huu ama ndani ya kuyaeleza maneno haya kutuonyesha kwamba elimu ni sharti na ni msingi wa matendo na maneno vile vile anayatamka mwanadamu. Fala yu'tabarani illa bihi, maneno wala matendo hayazingatiwi wala kukubalika isipokuwa kwa kupitia elimu. Fahuwa mutaqaddimun alayhima, hivyo elimu yatangulia kabla ya maneno, vile vile yatangulia kabla ya matendo. Falidhalika ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuzungumza la budda Muislamu kuweza kuzingatia na kutazama haya ninayoyazungumza, nina ilmu kwayo Haya ambayo unayetekeleza nina ilmu kwayo? Yani ilmu ndiyo ambayo itakayo kuongoza kuonesha kwamba hili nalolizungumza ni sahihi na hili nalolizungumza si sahihi, au hili nalotekeleza analiridhia na kulipenda Allah, au hili nalotekeleza ni kinyume. Lilasafi shadid, masikitiko makubwa, wengi leo elimu tumeikimbia, wengi leo elimu tumeikimbia. Misikitini tazama madarasa, watu ambao wanaohudhuria wako wapi? Vijana wako wapi watu? Lakini nenda katika magenge, nenda katika vikao tofauti ambavyo hivi Muislamu labda sheria labda tuseme ya kwamba ni mubah kwa mtu kukaa katika vikao hivyo midamu vitakuwa chini ya misingi ya sheria. Lakini tazama ewe Muislamu, usije ukathamanisha hivi vikao na ukaacha lile ambalo liliokuwa muhimu na liliokuwa wajibu kwako. Elimu ni lazima, elimu kabla alqauli wal amal, kabla ya matendo, kabla ya mtu kuweza kuzungumza chochote, la budda kwanza tuweze kuisoma, ndugu zangu Waislamu. Na kamwe umma wetu hauwezi ukaendelea mbele medama takuwa tumekimbia na kuikimbia elimu. Umma hauwezi ukathamanika ukawa wenye thamani na ukawa ni wenye kuwaleta watu ambao wenye thamani medama watu watajengeka katika ujinga. Falidhalika umuhimu huu wa kuwa na elimu, kwa kuwa elimu hii inatangulia kabla ya mtu kuzungumza, elimu inatangulia kabla ya mtu kuweza kutekeleza chochote, kwa kuwa elimu ndiyo sababu au liannahu musahhahun linniyati lilmusahhahatu lilamal. Elimu hii ndiyo ambayo inayoisafisha na kuiweka nia ya mtu kuweza kuwa sawa sawa, na nia ikiwa sawa, vile vile matendo ya mwanadamu yatafanya nini? Yatakuwa sawa. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, kwa kutokamana na umuhimu huyu wa watu kuweza kusoma, kuitambua itikadi ambayo iliyokuwa sahihi, wa min huna, anasema mwana wa zuoni huyu ya kwamba na kutokamana na hayo mahala hapa, ittajahat himamu ahli alilmi ila taallumi ahkami alaqidati wa ta'limiha. Hivyo basi ikawa kwa wanawazuoni kukithirisha zao juhudi kuweza kuisoma itikadi sahihi na kuitambua, hivyo hivyo na wao kuweza kuwafunza watu wengine. Wa'tabaru dhalika min aulawiyati alulum, na wakaweka mbele kabisa kwamba ndiyo mwanzo au ndivyo visomo vya mwanzo kabisa Muislamu anatakiwa kuweza kujihitamu navyo. Waalafu fiha muallafatun khassa fassalu fiha ahkamaha wama yajibu fiha. Wana wazoni hao wakawa ni wenye kutunga vitabu katika kubainisha itikadi iliyokuwa sahihi, na wakabainisha hukumu za hiyo itikadi na yale ambayo yaliyokuwa ya lazima kunako kuitekeleza na kuifata itikadi hiyo iliyokuwa sahihi. Wabayanu ma yufsiduha au yanquduha min ashirkiyati walkhurafati walbid'a. Wana wazuoni kutokamana na jukumu hili na umuhimu wa watu kuisoma itikadi, wakawa wenye kubainisha yanayoiharibu, yani kuto kuiweka kisawasawa sawa, mina shirkiyat, miongoni katika shirki, miongoni katika mambo ambayo yaliyokuwa kinyume, miongoni katika uzushi na mengineyo. Wa hadha huwa maana la ilaha illa Allah. Na haya tunayoyazungumza ndugu zangu, hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, an-nafyu wal ithbat. Haya tukishakapoyatambua na tukaelewa na tukaitambua maana ya la ilaha illa Allah kwa elimu kisawasawa, hapo ndipo ambapo tutakapokuwa tumeifata itikadi. Falaisat mujarradu kalimatun tuqalu billisan, kwani la ilaha illa Allah si neno tu peke yake, si matamshi tu peke yake kwa ulimi tukao wenye kuyatamka, bal laha madlulun wa ma'na wa muqtada. Hii la ilaha illa Allah, ndugu zanguni, haya matamshi ama haya maneno tunayoyatamka kwenye ndimi zetu kila kukicha, si kwamba ni tuseme tu peke yake, bali tambua kwamba la ilaha illa Allah ina yale ambayo imefungamana kwayo, ina maana yake, ina nguzo zake, ina hukumu zake. Tajibu maarifatuha kullaha, Kiasi kwamba hizi hukumu za la ilaha illa Allah, hii maana la ilaha illa Allah, hizi dalili za la ilaha illa Allah, haya yote yanayojengeka kwa unako la ilaha illa Allah ni lazima kwa Muislamu kuweza kuyatambua. Walamalu biha dhahiran wa batina, baada ya kuisha kuitambua vile vile kuweza kuweka katika matendo. Sawa ni kisiri au ni dhahir vile vile. Walaha munaqidatun wa munqisatun, vile vile tambua kwamba la ilaha illa Allah inavyo vitenguzi vyake, inavyo vitu ambavyo vinavyoiharibu la ilaha illa Allah. Mathalan, tazama, kam min unasin, wangapi katika watu ambao la ilaha illa Allah anaitamka kila kukicha, lakini moyo wake bado umefungamana na kinyume cha la ilaha illa Allah, bado anaiweka imani yake katika kumtegemea kiumbe tofauti na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Anayo mapenzi makubwa na viumbe, anayo kupenda kwa ajili ya viumbe na kumsahau ama kuwa na mapenzi kidogo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yako wapi mapenzi na Allah? Iko wapi ile la ilaha illa Allah ambayo tunayoitambua na tunayoitamka kila kukicha? Falidhalika, ndugu zangu, khudhha qaida, chukua huu msingi na uzingatia kwamba kamwe hawezi akawa mtu ni mwenye kuitambua la ilaha illa Allah, ukweli wa kuitambua, ukweli wa kuielewa, kwa kuisoma, kwa kuijua nguzo zake, vitenguzi vyake vinavyoiharibu la ilaha illa Allah, akawa ni mtu mwenye kutekeleza uzushi abadan. Tauhidi ikawa iko kisawasawa, akawa ni miongoni katika watu wa uzushi. Falidhalika, huyu mtu atakuwa na mapungufu tu, atakuwa na nini? Na mapungufu. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, wala yattadihu dhalika illa bitaallum, hawezi mtu akaijua la ilaha illa Allah, nguzo zake, hukumu yake au muhimu wake, isipokuwa ni pindi ambapo watu tutakaposhikamana na elimu, pindi ambapo tutakaposoma. Walidhalika yajibu an yakuna liilmi alaqidati as-sadaratu baina almuqarrarati ad-dirasiyya fi mukhtalafi almarahil. Falidhalika, ndugu zangu, enyi wazazi, enyi ndugu zangu kwa ujumla nyote, vijana kwa wadogo, ni juu letu kuweza kuisoma. Ni lazima kwetu elimu hii ya kuisoma itikadi iliyokuwa sahihi kuwa ndiyo kipaumbele zaidi katika visomo vyetu vyote ambavyo tunavyovisoma. Endapo utaisoma fiqh ukajaza vitabu ukakunywa ukahifadhi mwanzo kuanzia kunako tahara hadi kule mwisho kunako ikrari na mengineyo, vitabu ukavimaliza, qada ukaisoma, sira ukahifadhi, lakini ukawa kwenye itikadi uko huku na kule, tambua kwamba hii elimu yako bado haijawa sawa sawa. Ladhalika la budda, msingi wa kwanza ni itikadi ambayo nini iliyokuwa ya lazima, iliyokuwa sahihi. Wazazi majumbani tujihimize daima katika kufanya nini? Katika kuwalea watoto zetu kunako itikadi. Lilasafi shadid, leo wazazi tumekuwa ni minal mutasahilina, wazazi wamekuwa miongoni katika watu wenye kupuuza. Mathalan, tazama mzazi ndani ya nyumba yake hajali hata kile ambacho mwanaye anachokitazama katika mitandao au katika nini, katika runinga na mengineo. Falidhalika min huna unabbih wa uhadhir kathiran, ninatoa tanabahi na kutahadharisha mno kwa wazazi. Enyi wazazi, sawa wa kiume au wa kike, jihadharini mno na vizazi vyetu vya kesho katika kuyalea, katika kuvilea kunako hii misalsalati, kunako hizi sinema au hizi filamu za hawa watu wa huko katika Asia na magharibi na menginepo. Tazama hizi sinema nyingi leo, akina mama nyumbani, leo akina baba nyumbani, kuna filamu ambazo zipo kwa wingi. Mathalan filamu za Kihindi ni mara moja kwa mia utakuta filamu ambayo imekosa kile kisanamu kibudha. Mtoto anakuwa kila kukicha ni mwenye kukaa na muona tu yule ambaye anacheza ile sinema akiwa ni mwenye kusujudia kile kisanamu. Kesho kesho yake mtoto anaenda anaathirika, malezi anakuwa kesho kesho yake na yeye anaenda anafanya vile ambavyo alivyoviona. Mathalan, kam Raaina min hadhihi min almusalsalat min khurafat walbid'a wazabalat, mangapi tunayaona katika haya hii mafilamu kila kukicha. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, ni juu letu kuchukua tahadhari. Jamii yetu ina haja ya kuleleka katika malezi yaliyokuwa mazuri. Kweli hii mitandao ni neema Allah katupa, lakini tujihadhari na matumizi ya hii mitandao. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, la budda kuweza kujifunza na kutambua itikadi iliyokuwa sahihi, na hauwezi ukamkataza mwanao kumwonyesha ya kwamba hili unalolitazama ni libaya, ama jamii yako, familia yako, mkeo na ndugu zako, dada zako na nani, ukamuonya kwamba hili ni libaya, kwamba hii ni shirki, hii ni bid'a, medama wewe hautokuwa na ujuzi wa kuweza kutambua kwanza tauhidi. Falidhalika la budda kwanza wewe binafsi uweze kuweka nini itikadi yako kuwa kisawasawa vizuri. Walidhalika wa min huna qala amiru lmuminina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, alisema Amiru lmuminina Umar ibn al-Khattab ya kwamba yushiku an tanquda ura al-islam urwatun urwa idha nashaa fi al-islam man la ya'rifu al-jahiliya. Anasema Umar ibn al-Khattab ya kwamba tahamaki imefikia wakati an tanquda, kwamba kuweza kubomoka ura al-islam, ile mizizi, ule uthibiti wa Uislamu. Sikiliza maneno ya Umar ibn al-Khattab, imefikia nyakati kuweza kubomoka, kuweza kuporomoka ama kubomoka ile mizizi ama ile mishiko ya Uislamu, urwatan urwa, yani step kwa step, nyakati kwa nyakati, zama kwa zama, imefikia zama kuweza kufikia hivyo. Idha nashaa fil Islam, Umar anasema pindi ambapo watakapokuwa katika Uislam, man la ya'rifu aljahiliya, yule ambao ama wale ambao wasiotambua huo ujinga, wasiotambua hizo zama za ujinga palikuwepo vipi kabla Uislamu haujaja. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, nasi kwa maneno haya Umar tunasema kwamba Uislamu wetu huu tamaki zama hizo zijazo, nyakati zijazo, nasalullah salama wal afia, huenda Uislamu wetu ukaenda ukabomoka, majumba yakabaki si majumba yale ya Kiislamu, majumba si yakabaki yale yenye malezi ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Watu tumeishi na malezi tumeachia wazazi. Leo mzazi anakuwa hana muda wa kuilea familia, bali ameiachia TV ndiyo imlelee mwanaye. TV ndiyo imlelee mwanaye. Binti yake asubuhi hadi jioni yuko mbele ya filamu, anaenda tu ni kustudio, nibadilishie bwana, niwekee seria 300, niwekee seria kadha, niwekee hivi na hivi, niwekee nani na nani. Binti anakaa analeleka. Unamfunza binti vipi, ujumba uko vipi? Anakwambia nimeona msinema, naona wanafanya hivi. Kumbe si malezi tena yale ya baba, si yale malezi ya mama, bali ni malezi ya filamu, bali ni malezi ya ile misalsalati ambayo anakaa na kutazama. Ndugu zangu Waislamu, inabidi tahadhari na tuzindukane kabisa kunako jambo hili ambalo lilikuwa muhimu kabisa. Falidhalika yajibu an yakuna hunaka ihtimamun khassa bilaqidati min janibi alafrad, ni muhimu mno kabisa na ni lazima kabisa kuwepo kwa jitihada kwetu sote kwa ujumla, tujitahidi, tujihimize kunako itikadi iliyokuwa sahihi. Fayakuna lilmuslim, awe kwa muislam, mutalaatun fi kutubi alaqida, awe ni mwenye kuvipitia na kuvisoma vitabu vinavyozungumzia itikadi sahihi. Apitie mitandao, kuna mashekhe ambao kila kukicha hapa TV kama hizi na mengineo mitandaoni zipo zinazoelimisha watu itikadi iliyokuwa sahihi. Wawekee nyumbani, waelimishe, weka darasa nyumbani, waelimishe na uelimishe familia yako kwa ujumla. Faya ayuha almuslim, enyi ndugu zangu, innaka hinama tataamalu alquran alkarim, anaeleza shekhe ya kwamba pindi ambapo unapozingatia Qur'ani, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, tajidu fihi kathiran min alayati wassuwari tahtamu biamri alaqida, utazikuta sura zilizokuwa nyingi, aya zilizokuwa nyingi mno kabisa zinazojihitamu kunako itikadi, Kunako nini? Itikadi ambayo iliyokuwa sahihi. Bal inna suwaru almakkiya takadu takunu mukhtassatun bibayani alaqidati alislamiyya wa raddi alshubuhati almuwajjahati ilayha. Kadhalika utakapotaamal na kuzingatia, tazama sura nyingi ambazo zimeteremkia, takriban zote zilizoteremkia katika mji wa Makka, nyingi au takriban zote zimekuja kubainisha na kuwafunza watu itikadi ambayo iliyokuwa sahihi na kuweza kuwajibu ama kuweza kuondoa zile shubha, ule utatanishi ambao uliowekwa na watu na makundi kadhaa na mengineo katika kuweka ufisadi na kuichafua akida ambayo iliyokuwa sahihi. Anasema Sheikh hafidhahullah wa raahu ya kwamba khudh mathalan surat al-Fatiha, chukua mfano ndugu yangu sura hii suratul Fatiha, utaamal katika aya hizi ambazo Allah ndani ya suratul Fatiha ambayo tunaisoma kila kukicha ndani ya swala zetu. Anasema qala al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, alisema Imam mwana wa Zon Ibn al-Qayyim Allah amrehemu ya kwamba i'lam, tambua ewe ndugu yangu, anna hadhihi sura, kwamba hii sura hii, yani sura gani? Suratul Fatiha, ishtamalat ala ummahati al-matalib al-aliya atamma ishtimal, imekusanya na imejengeka hii sura kunako yale ya muhimu kabisa, yani mambo ambayo yaliyokuwa mama kabisa ya muhimu katika yale ambayo yanayotakikana. Watadammanatha akmalu tadammun, na yakayajenga ukweli wa kuyajenga kisawasawa. Fashtamalat ala at-ta'rif. Sikiliza, anasema hii sura tunaisoma suratul Fatiha kuonyesha umuhimu wa itikadi, kuonesha umuhimu wa itikadi. Hii sura anasema Imamu Ibn Qayyim ya kwamba fashtamalat ala at-ta'rif, ikakusanya na kuyajenga. Jambo la kwanza kutubainishia na kutuwekea maana bilma'budi tabaraka wa taala bithalathati asma, ikatuwekea na kutupa taarifu, yani kutuelimisha na kututambulisha yupi na kumtutambulisha nani mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuyaweka majina matatu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Marji'u al-asma'u al-husna was-sifati al-ulya ilayha, majina yote ya Allah na sifa zote za Allah zote zinarejea katika haya majina matatu. Sifa za Allah na majina ya Allah yote kwa ujumla yanarejea kunako nini? Kunako majina haya matatu. Wa madaruha alaiha wa hiya, jina la kwanza Allah. Soma kwanza katika aya za mwanzo kabisa, anzia kule bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni sura inayotubainishia na kutuonyesha alhamdulillah, imeleta jina la Allah ambalo majina yote ya Allah yamejengekea, yamerejea kunako hili ambalo ni yani lafdhul jalal, jina lake Allah lilotukuka. Warab kadhalika mlezi, warrahman. Majina haya matatu Allah, Arrab, Arrahman, haya majina matatu ndiyo ambayo yamekusanya sifa zote na majina yote yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wabayanat as-suratu ala al-ilahiyyati war-rububiyyati war-rahma. Tazama hii sura tunaisoma inavyotubainishia uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala, inayotubainishia ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, inayotubainishia rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatueleza ndani ya Qur'ani unaposoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim. Endelea huku mbele, anasemaje kutuonyesha namna gani hii sura imeibeba itikadi ya kumfunza Muislamu. Muislamu unapoisoma sura hii sio usome tu katika kupurua. Lidhalika sala zetu leo zimebaki ni swala zile za lugha wanasema katika lugha ya Kiarabu swala za kirotini, swala ambazo ni zile ya kuinuka na kusujudu, yani imebaki kama kaada tu, sio zile swala za malezi ya kutulea, kutufunza na kutuelimisha katika kuyazingatia yaliyomo ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Sura hii ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya zinazofuata anasemaje? Tunaposoma iyyaka na'budu, Aya hii ama maneno haya tunayoyatamka na kujua maana yake, iyyaka, wewe Allah subhanahu wa ta'ala, na'budu, na'budu, tunayekuabudu. Haya maneno ndugu zangu tusiyachukulia kwamba ni maneno mepesi, bali mabniyun ala alilahiyya, ni maneno ambayo yanayotubainishia na kutuonyesha uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Iyyaka na'budu, ni wewe tunayekuabudu, yani la ahadan siwaka na'buduhu, hakuna yeyote kinyume chako tunayemwabudu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana tunajiweka na kukubali, tunafanya ikrar ya nini? Ya uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Pekee ndiye ambaye anayestahiki kuabudiwa, pekee ndiye ambaye anayestahiki Allah, pasina kuwa na mshirika yoyote. Bimaana yale ambayo yaliyoko kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, haya yote hayana nafasi, bali tunayemkusudia, bali tunayemlenga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika iyyaka nasta'in. Tazama aya moja tu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imezibeba aina mbili miongoni katika aina za tauhid, ama imevibeba vipengele viwili miongoni katika vipengele vya tauhid. Tunatambua kwamba tauhidi imegawanyika katika vipengele vingapi? Vitatu: tauhidu ar-rububiyya, tauhidu al-uluhiyya, tauhidu al-asma'i was-sifat. Hii ndio tauhidi yote kwa ujumla. Itikadi yote imejengeka katika hii misingi mitatu yote kwa ujumla. Baadaye tunakuja kufafanua sasa huko, lakini msingi mkubwa ya itikadi haya mambo matatu: tauhid ar-rububiyya, ya uungu wake Allah subhanahu, ya ukubwa wake, ya ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala; al-uluhiyya, ya uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala; kisha al-asma wa sifat. Aya moja tu imezibeba nguzo mbili katika nguzo za tauhid, ama vipengele viwili. Iyyaka na'budu, yani wakiri na kukubali itikadi sahihi ya kwamba Allah ni wewe ndiye afanya nini naye kuabudu. Iyyaka nasta'in, vile vile ni wewe ambaye tunayekutegemea. Hii inatubainishia tauhidi gani? Ar-rububiyya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq, ndiye mwanayetoa riziki. Unamtegemea nani? Yule ambaye ni mwenye uwezo, yule ambaye asiyeshindwa na jambo lolote, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah ndiye mwenye uwezo wa kila jambo. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, la budda kuweza kusoma aya hizi na kujihimiza kurejea na kusoma maana yake sawa sawa. Hapa utakaposoma ndipo ambapo swala yako utahisi ladha. Mtume sallallahu alayhi wasallama hangelimwambia Bilal, anamwambia ya Bilal arihna, ya Bilal, tupe ladha, tupe utamu ewe Bilal, adhini, tupe arihna ya Bilal, tupe ladha, tuhisi ladha ya hii sala. Hangemwambia haya maneno isipokuwa kwa sababu gani? Kwa sababu ametambua ndani ya hii ibada.